Serikali mkoani Geita imewataka wafanyabiashara wa viwanda na kilimo kutumia fursa zilizopo kukuza biashara zao kwa kuanzisha viwanda badala ya kusubiri wageni kuja kuwekeza. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga wakati akifungua mkutano mkuu wa uchaguzi wa viongozi wa chemba ya wafanyabiashara wa viwanda na kilimo TCCIA mkoani humo.
Wafanyabiashara wetu ndio watakaouinua kwa fursa mbalimbali za biashara ambazo zipo hapa mkoani kwetu Geita. Mkoa wetu una fursa nyingi sana. Tukianza kwenye kilimo, mkoa wetu una ardhi kubwa yenye rutuba kila sehemu, na bahati nzuri mazao ya kila aina yanastawi.
Tunaweza kukuza uchumi wa Geita na taifa kwa haraka sana, hasa katika swala la kuwekeza kwenye viwanda. Kwa mfano, tuna mazao ya pamba huku, tufufue jineri zetu, watu wawekeze kwenye majineri. Tuna mazao ya nanasi, viwanda vya nanasi vipatikane, viwanda vya maziwa vipatikane, vitu vingi vipatikane. Kwa tafsiri hii ni kwamba hivi TCCIA hii mpya itakayochaguliwa leo, tuna imani kabisa kwamba hivi itaitoa Geita hapa ilipo na kuweza kusonga mbele.
Changamoto ambazo tunazipata wakati wa uchaguzi huwa kwanza kwa kupata wagombea ambao wanamiliki biashara, wanamiliki viwanda, wanafanya shughuli za kilimo au shughuli yoyote ya kiuchumi wanaoifanya. Huwa tunapata wagombea wengi. Kwa hiyo kuna namna sasa ya kuwachuja kulingana na masharti ambayo tumewekeana kwenye katiba yetu ya TCCIA na miongozo mbalimbali ya TCCIA.
Viongozi wapya wa TCCIA waliochaguliwa kwenye uchaguzi huo watakaa madarakani kwa kipindi cha miaka 3. Aziza Bakari, Channel 10.